Kwa hikma ya Allah amejalia amali inanyanyuliwa mara nne, sehemu tofauti. Sehemu ya kwanza ni ya kila siku, yaumia, kila siku matendo yananyanyuliwa, kila siku amali inanyanyuliwa, kama ilivyokuja katika sunna, kama ilivyokuja katika maneno ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliposema, yurfau ilayhi amalu llail qabla amali nahar wa amalu nahari qabla amali llail. Amali zinanyanyuliwa zinapelekwa mbele ya Allah, za usiku zinapelekwa kabla ya mchana na za mchana zinapelekwa kabla ya usiku. Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, malaika wanapishana katika hizi swala mbili, salatul asr wa salatul fajr. Malaika wa usiku wanatoka alfajiri na malaika wa mchana wanatoka alasiri, wakipeleka matendo yetu mbele ya Allah azza wa jalla. Naam. Na sehemu ya pili usbuia, ya kila wiki, kama ilivyokuja katika sunna, turadu al-a'mal fi kulli yawmi khamisin wa ithnain fayaghfiru Allahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'a illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahnah fayuqalu utruku hadhaini hatta yastaliha. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, amali zinanyanyuliwa zinapelekwa mbele ya Allah kwa wiki, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Matendo yakishafikishwa mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu anamsamehe kila ambaye kwamba hamshirikishi na chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana ghera, Mwenyezi Mungu ana wivu. Shirki Mwenyezi Mungu amekataa, pamoja na kuwa innahu kana ghafara, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na anapenda kusamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe. Kuna mtu aliua watu 99 akaongeza na mmoja wakawa 100, Mwenyezi Mungu alimsamehe. Lakini shirki Mwenyezi Mungu amekataa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehi shirki, hasamehi shirki, na shirki ni dhulma, shirki ni dhulma. Nini maana ya dhulma? Wadu shay'a fi ghairi mahali, kuweka kitu si pahala pake. Haki ya Allah ukampa asiyekuwa Allah ni dhulma. Inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu amekataa shirki, hasamehi. Matendo yanapelekwa ya kila wiki. Fayaghfiru Allahu likulli mri'in la yushriku billahi shay'a, Mwenyezi Mungu anamsamehe kila muwahhid, ila Mtume akaja na istithna akasema kuna yule ambaye kwamba haingii kwa msamaha wa Allah, wawili wenye utesi, wawili ambao kwamba wamebebeana chuki. Mwenyezi Mungu anasema faili ya huyu na huyu, daftari ya huyu na huyu iwekeni pembeni mpaka siku watakapopatana. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, sanawia, ni matendo ya mwaka, kila mwaka yanapelekwa mbele ya Allah, na hii ndio imekuja katika hadithi ambayo kwamba tunaishi nayo katika mwezi wa Shaaban, wa huwa shahrun turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba amali inanyanyuliwa inapelekwa mbele ya Allah. Hii ni sehemu ya tatu, na sehemu ya nne na ya mwisho, takriru nihai, ni daktari yako ya mwisho. Inda wafati al-abd wa raf'i ruhihi, wakati umelala katika tandiko la mauti, unapigana na pumzi zako za mwisho, unaiaga dunia, dunia ulioishi miaka aliyokukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu, unaiwacha nyuma ya mgongo. Toka siku ulibale, toka siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikutaka uanze kuswali, uanze kutekeleza faradhi za Mola wako, Mwenyezi Mungu alikuteremshia malaika maalum Ambao kwamba wanathibiti matendo yako. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Toka siku libaligh, kuna malaika wawili kuliani na kushotoni ambao kwamba hawabakishi lolote ambalo kwamba unafanya. Mtu atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hiki ni kitabu aina gani? Haijawacha dogo wala kubwa, ila iko ndani. Naam, wakati roho yako inatoka, hao malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwatuma kwako wanafunga daftari, wanarejea mbele ya Allah, wamemaliza kontrakti yao juu yako. Hizi ni sehemu nne ambazo kwamba amali inanyanyuliwa.